Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano ni wa nini?
Wa Bwana wa ukombozi.
Una mada gani?
Ukombozi.
Ukombozi. Na lazima hapa papitike vitu vingi, usishangaze. Vitu vingi na bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunajua samaki. Tunajua wakileta samaki wanatoa kwanza magamba. Tunajua. Tunajua wakileta samaki tunapasula, tunatosha utumbutumbu, tunajua. Batu ya Uvira, batu ya Webe tunatoshaka na magage. Njo tunaikata polepole sasa kumgongo. Tunaikata. Mtu wa Uvira banakata kumgongo ya samaki, wanaweka kachuvi mle ndani. Bakichoma inaivya vizuri. Na siye batu ya Uvira tunaelewa samaki njo nini. Wacha nikusaidie, nitakwambia hivi. Mambo ya unabii haiko kila unabii tatolewa njo utaisikia. Hauwezi vunja mtu moyo paske kuna mtu mmoja ukimshauri kwa unabii anavunjika na hata pia mkutano tena. Lakini kama ni unabii tunapaswa jua Mungu ndio anasema, wala hii mwenzetu ala asitoke naye kapa, acha naye atupe moya, asitoke hapa asa mwenye kuingia. Lakini tunayua kama huyu hakuna vile alikuwa anasema huyu. Huyu akuivisha huyu. Tunasema huyu au kuivya haujaivisha. Uko na karama lakini haijaivya. Tumekupata 5 kwa 5. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Vizuri. Soma andiko sasa sasa.
Tushimame.
Samueli wa kwanza 17:26.
Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 10 na mstari wa 26.
26 pastor.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: Daudi akaongea
Yes. Daudi akaongea.
na watu
Akaongea na watu
waliosimama karibu,
waliosimama karibu.
akasema, je,
Akasema hivi, je,
atafanyiwaje
atafanyiwaje
yeye atakayemuua
yeye atakayemuua Mfilisti huyu?
Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli
Na pale Pastor Mesha kunisamee baba, pale ndio kuko vitunguu vya somo. Kuna kuwaondolea Israeli nini?
aibu hii?
Aibu hii.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nini hata
ni nini hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Nao
Nao
watu wakajibu vivyo hivyo, wakasema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakaye muua.
Amen. Tuseme amen. Amen. Pana vitu vichache tu kwa madakika machache sana bavyo nimetaka niongee. Mu maisha yako penda watu watano. Ukikutana wale watu watano wapende sana. Mtu wa kwanza, penda mtu mwenye anakutakiaka wewe kucheka. Penda huyo sana. Kama kuko mtu anakutakiaka ucheke kicheko, uwe na raha, penda yeye. Mbona useme amen? Upende mtu mwenye anakutakiaka nini? Kucheka. Anaweza taka anytime uwe vizuri. Moyo wako uchangamke. Kama unapata huyo mtu, umpende sana. Kitu ya pili, penda mtu mwenye anakupenda wakati wowote wa maisha yako. Ukiwa unaweza anakupenda, ukiwa unashindwa anakupenda.
Amen.
Mtu wa pili ni mtu gani mzee? Anakupenda wakati Ubagaga ushobwiri akusime.
wakati wote wa maisha yako.
Ibagaga wagwa sa unabeba kitu, una uwezo fulani, anakupenda. Mtu wa tatu, penda kila mtu, penda.